Viongozi wa Azimio sasa wanasema wametoa ripoti kwa maafisa wa ujasusi DCI kwa kuwa watu 39 bado hawajulikani walipo kufuatia maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika kwa wiki mbili sasa. Viongozi hao wakizuru hospitali ya Kenyatta na makao makuu ya DCI wamewataka Wakenya kuripoti wapendwa wao ambao hawakurudi nyumbani hadi sasa baada ya maandamano ya siku ya Jumanne na jana Alhamisi.
We have a nation that is deeply troubled, deeply insecure. I don't think there's any Kenyan who is feeling happy today. I don't even think William Ruto himself is feeling happy, because I'll be shocked if he was. Because as a parent, how does he wake up every morning and imagine what happened? And yet, not a word since the happenings on Tuesday from the so-called government spokesperson.
He gave him a list of almost 39 people who had been either reported to us as members of parliament or reported to the Law Society as missing. And many of them were held incommunicado.
Can scare us. They can pull us together into being cheerleaders. We are not going to do it. It is not going to be about, it's not going to happen. We will remain the fighters of democracy. We will remain on the side of people.